Sana tumefanya mikutano tangu saa 2 asubuhi. Sasa ndugu zangu, kwa sababu muda umekwenda, nitazungumza kwa kifupi, kwa sababu hatuwezi tukasalimia tukaishia. Tazungumza. Mpinzani wako nyumbani kwao ni kitu kigumu sana. Mnanipata? Kumzungumza mpinzani wako nyumbani kwao ni jambo gumu sana. Kumsema vibaya unayepingana naye kwenye uchaguzi nyumbani kwao ni sio kitu rahisi. Sasa mimi nimekuja Chato ili kuja kumsema vibaya Rais Magufuli, na kuna mambo mengi sana ya kusema. Kuna mengi sana ya kusema. Sasa unasemaje afande? Muda? Sasa tutamaliza sasa hivi afande, wala usijali. Ndugu zangu, leo nimepata habari kutoka Muganza. Muganza siko hapa. Juzi kuna watu wangapi wamezikwa Muganza? Juzi kuna watu wangapi wamezikwa Muganza? Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Ni watu wangapi wamezikwa Nkome kule upande wa Geita? Ni watu wangapi wameumizwa hii miaka 5? Ndio maana nimekuja hapa. Sasa kwa sababu wanatunyooshea silaha zao, kwa sababu wanatunyooshea silaha zao, naomba niwaambieni hiki ndugu zangu. Tuna wiki 2 tu za kuhakikisha kwamba haya mauaji ya watu ya bure haya yanakoma. Tuna wiki 2 tu. Tuna wiki 2 tu za kuhakikisha kwamba wavuvi wetu katika ziwa hili hawauliwi na kutupwa majini tena. Tuna wiki 2 tu za kuhakikisha kwamba nchi hii ina haki. Sawa sawa. Kwa nendeni mkapige kura wananchi wa Chato, na nendeni mkapige kura wa Tanzania, mkapige kura ya uhuru, mkapige kura ya haki, mkapige kura ya maendeleo yenu. Sawa sawa. Sasa mimi nimemaliza na afande wangu nimemaliza. Ukapige kura na wewe vile vile, na maaskari wako mkapige kura na nyie vile vile. Sawa sawa jamani, sawa sawa Chato. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Tumeambiwa kuna mahali pa kulala hapa, mtatuelekeza tulale hapa tuzungumze jioni.